Tuendelee kuonyeshana ukuu na uaminifu wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia wema wake na nafurahia neno lake ambalo pia ametunenea asubuhi ya leo, neno ambalo limetia mioyo yetu nguvu, neno ambalo limetupatia mwamusho, kwa sababu neno lilikuwa linatuambia tuweze kuamuka sisi kama mlima Zayuni na tujivike nguvu. Praise be to God. Sometimes in life we find ourselves kwingine hatuna nguvu ya kuweza kuendelea. Tunajipata kwingine ni kana kwamba tumefinyiliwa sana na tunaona ni kana kwamba hatuna nguvu, ili hali Mungu akituangalia anaona tuko na nguvu. Ndiposa siku ya leo kuanzia mtumishi wa kupitia mtumishi wake ametunenea na kutuambia kwamba amka, amka e Zayuni, jivike nguvu, kwa sababu anaona ya kwamba sisi ni kizazi chake, sisi ni watu wake ambao wako na nguvu. So anatuambia tuinuke ili na tuweze kujivika nguvu na tuweze kuvaa vazi ambalo ni la fahari na tuweze kusimama katika utakatifu wake katika jina la Yesu Kristo. Na tunapofanya yale, naye anajidhihirisha kwetu, anaonekana kwetu, maana ametuambia always I told you God, wakati ambako anataka kukuinua mahali huwa anakuambia ndio nimekupatia ushindi na nimekupatia nguvu, but there is your assignment, kuna kazi yako ya kufanya. Na ndiposa hapa anakuambia e Zayuni, inuka ujivike nguvu, maana uko nazo, hata ingawa unaona ni kana kwamba umefinyiliwa. Inuka usimame, ujue ya kwamba niko pamoja na wewe, na uweze kuvua hiyo nguo ambayo inaonekana ni kana kwamba, au hilo joho ambalo umevaa, joho ambalo ni la huzuni, ujivike joho ambalo ni la furaha katika jina la Yesu Kristo. Joho ambalo ni la kifahari. Uache kuendelea kukaa mahali pale ambako ni pa kufinyiliwa. Inuka, maana uko na nguvu. Ndiposa Mungu ametunenea hilo neno siku ya leo. Praise be to God. Na amezidi kutunenea na kutuambia kwamba jikungute mavumbi yako, inuka uketi kwenye kiti cha enzi, e Yerusalemu. Praise be to God. Ate wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ rwaku. Praise be to God. Wakati ambako mtu ametiwa vumbi au umepitia katika vumbi, ũkoragwo ũhunyũkĩte. Praise be to God. Na nĩkĩo Ngai aratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ na agatwĩra arahũka ume rũkũngũ-inĩ rũu rwaku, wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ rũu rwaku, wĩtĩkĩre kũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha wĩikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene. Praise be to God. Kwa maana agĩtwĩra ũũ, nĩ arona tũbatiĩ gũkorwo wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, no ũrĩ o harĩa rũkũngũ-inĩ. No nĩkĩo aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ na agakwĩra atĩrĩrĩ, arahũka wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ rũu rwaku. Praise be to God. Wĩikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene we Jerusalemu. Ehera kwĩnyarara-inĩ kũu ũrĩ, ũingĩre gĩtĩo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Ũguo nĩguo Ngai egũtwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo ekwaragĩria ngoro citũ atĩ arahũka uma rũkũngũ-inĩ rũu, tiga gũikara o hau, wĩkĩre hinya nĩ tondũ wĩnaguo. Nĩma nĩ ũtihangĩtio, no nĩ njũĩ ũrĩ ona hinya. If you can read in the book of Revelation chapter 3, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njũĩ wĩna hinya na nĩ njũĩ nĩ ũtigarĩtie o hinya mũnini, koguo no mũthĩ nokĩo aragwĩta agakwĩra arahũka na kahinya kau kanini wĩnako, na nĩgetha ngũhe ũhoti wakwa ũhote kũhũrana na thũ ciaku, na nĩgetha ũhote gũikarĩra ũnene-inĩ ũrĩa ngwĩtĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Agatwĩta agatwĩra uma hau ha kwĩmena, uma hau mũrĩngĩti-inĩ ũcio wa kwĩmena, uma hau wĩigĩtwo nĩ andũ, ũke ngwĩke ũrĩa niĩ nyendaga gũgwĩka, ũke nguonie ũnene ũrĩa ngoretwo ngũigĩire.
Praise be to God. Nĩ kiugo kĩanenehera ngoro yakwa na njĩra ya mwanya atĩ njarahũke na ndĩĩkĩre hinya. Praise be to God. Nyume rũkũngũ-inĩ rwakwa, ndĩribaribe nyume rũkũngũ-inĩ, njikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene. Praise be to God. That means Mungu akituangalia pengine anaona kuna ukuu tunafaa kuwa tumekalia, lakini bado tumeketi katika mavumbi, tuko katika mavumbi. It is our high time today kuweza kuinuka na tuondoke katika yale mavumbi, katika ile dharau, katika kule kudhihakiwa ambako tumewekwa ndani yake. Praise be to God. Ukiangalia neno ambalo tulikuwa tunanenewa kuhusu Hana, tukaambiwa wakati ambako Hana alikana dhihaka yake, kuna wakati ambako aliona sitakana hii dhihaka, wacha niipelekee mwenye hutoa dhihaka. Praise be to God. Na akaenenda katika hekaluni mwake Mwenyezi Mungu, akaenda akamwaga moyo wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Onawe arahũka, tiga gũikara hau ũhinyĩrĩirio, arahũka ukae katika ukuu wako, enenda amwaga moyo wako mbele ya Mwenyezi Mungu, uweze kukalia katika utakatifu na ukuu ambao Mungu amekusudia ukawe ndani yake. Uache tu kukaa mahali pale, uache tu kukaa mahali pale ambapo ni pa kukaa ukiwa umeinama moyo, ukiwa hauna tumaini, ukiwa ya kwamba unasema sijui nini, watu wetu waliniacha, sijui kulienda aje, sijui marafiki waliniacha, sijui hata nilipoteza kazi. Ondoka katika hayo mavumbi ya kupoteza kazi, ati katika hayo mavumbi ya kuwa uliwachwa na watu wenu, kwa kuwa hakuna rafiki siku hizi ako karibu na wewe. Ondoka katika hayo mavumbi, uweze kusimama na ukalie kiti chako cha enzi. Praise be to God. You know the devil anatakanga sana kukaa na kukuonyesha ya kwamba uko tu hapo na ndio uliachwa. But he never give you the solution. But our God huwa anatuambia kwamba wakati ambako umeanguka, wacha kukaa mahali ambapo umeanguka. Simama, inuka, uendelee na safari, maana niko pamoja na wewe, maana bado uko na nguvu ya kuweza kuendelea. Praise be to God. Muthenya wa ũmũthĩ tuweze kuinua mioyo yetu tena kupitia neno lake. Tumwambie Mungu, umetuambia tusimame imara. Hebu sikiza jinsi anavyosema, jifungue minyororo iliyo shingoni mwako, e binti Zayuni uliye mateka. Praise be to God. Ati jifungue minyororo yako. Praise be to God. You have been even given the authority. Tiga gweterera atĩ nĩ mũndũ fulani ũgũka gũkuohora. Tiga gweterera atĩ nĩ mũndũ fulani ũgũthiĩ gũkuohora, atĩ ngũthiĩ he ng'ania anjohore kĩoho-inĩ gĩkĩ ndohirwo thĩinĩ wakĩo. Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arahũka, wĩohore, wĩohore, jifungue minyororo iliyo shingoni mwako, minyororo yothe, minyororo yoyote ambayo umefungwa, jifungue, e binti Zayuni uliye mateka. Praise be to God. Hilo ndilo neno ambalo Mungu amenenea mioyo yetu. Anakuambia jifungue, wacha kugojea wengine wakuje wakufungue. You have the power and authority to set yourself free in the mighty name of Jesus Christ. If you have Christ in you, you are free and free indeed. Ndũrĩ ho weterere mũndũ, nĩ Ngai wakwĩra na nĩ Ngai wakwarĩria atĩ we Zayuni wĩohore mĩnyororo yaku. We mwarĩ ũyũ wa Zayuni, we ũnyitĩtwo mĩgwate, Arahũka wĩohore mĩnyororo yaku. Praise be to God. Anazidi kusema, kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana. Ũguo nĩguo Ngai arauga, twarahuke tume minyororo-inĩ ya nduma, tume kwĩmena-inĩ, kĩnyararo-inĩ. Praise be to God. Maana tuko na nguvu na tuko na uwezo. Praise be to God. May the Lord bless you, the servant of God. Nazidi kukutilia mafuta mapya katika jina la Yesu Kristo, na Mungu azidi kukutenda mema. Tuzidi kuona uaminifu wake Mwenyezi Mungu, hekima yake izidi kuwa ndani yako na izidi kuwa kimbilio lako katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. I am happy. Na tukiendelea tu na neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu hayo ndiyo tumeahidiwa. But we have to abide in the Lord. We have to abide in Him for us to be free and free indeed. We must abide in Him in Jesus' name. That's why we have to read the book of John chapter 15. Kwa sababu nimekuwa nikitazama na nikijiuliza, saa zingine kama binadamu huwa tunajaribu kung'eng'ana na mambo mengi, huwa tunajaribu kutafuta suluhisho ya maisha katika mambo yale ambayo sio yale ambayo tunafaa kutafuta suluhisho. Lakini siku ya leo neno la Bwana limetunenea na linazidi kutunenea. And as we abide in Him, in Christ, praise be to God, tutaweza kumzalia mazao, mazao ambayo ni ya udhamana, na pia hata katika maishani mwetu tuwe na udhamana na tuwe na utofauti na dunia. Praise be to God. And this is my desire, to abide in Christ always. Niweze kuunganika na Kristo zaidi, niweze kuwa nimeshikamana na yeye zaidi, ili niweze kuzaa mazao. Kwa sababu wakati ambako nimeunganika na yeye, wakati ambako nimekuwa niko pamoja na yeye, kwa hakika lazima nitazaa mazao. Praise be to God. Na hii itafanyika kutoka moyoni mwako, not to abide in Christ by words only. Si kushikamana na yeye tu ati kwa kunena na kusema mimi na Kristo tu wamoja. Niĩ na Kristo nĩ twendaine, praise be to God, lakini matendo yako hayaandamani na hayaambatani na vile ambavyo unavyosema. So itabidi siku ya leo tuweze kufafanua na kujifafanua vizuri na kujiuliza, je, kwa sababu ndio tumekuwa katika wokovu, kwa nini pengine kumekosa mabadiliko? Kwa nini pengine tumekosa mazao? Praise be to God. Ni kuomba tumekuwa tukiomba vile ambavyo hakufai? Ni kufanya tumekuwa tukifanya mambo kwa njia ambayo haifai, au ni nini ambacho chahitajika? And we have the answer through the word of God. Praise be to God. Because wakati neno lake limekuja vile ambavyo limekuja, na anatuambia ya kwamba binti Zayuni, inuka na usimame, maana nimekufungua mimi mwenyewe na nimekwambia wewe sasa kazi yako ni kuondoa huo mnyororo ambao ulikuwa umewekwa Yako sasa uende na ukawe huru, uende ukaweze kuwa unanawiri katika mambo yako, katika biashara, katika ndoa, katika kila hali ya maisha yako uweze kunawiri. Wakati lile neno limekuja kwetu, kwa nini linakosa mazao? Praise be to God. Kwa nini linakosa kutufanyia kazi? Na katika huu ufalme au katika hata maishani mwako itawezekana, na ikiwa utahitajika kuweza kuzaa na kuenda kumbali sana, kuwa mtu wa kujiuliza maswali. Praise be to God. Unaanza kujiuliza, kuna wakati mambo yangu yalikuwa yanafanyika vizuri. Unajiuliza, ni nini ambacho nilikuwa nafanya wakati huo huwa sifanyi siku ya leo? Ni nini ambacho kilifanyika mambo yangu yakawacha kuenenda katika njia ambayo nilikuwa naendenda nayo? Kuliko niweze kuongezeka, nimeanza kupungua. Kwa nini? Praise be to God. Na wakati ambako katika maishani mwako utakuwa na ile njia ya kujiuliza ya kwamba what, why, what happened? Why am I going through this? Why I'm not seeing the result in my life? Praise be to God. Kwa nini naishi katika vitani na siwezi kushinda? When we ask ourselves such questions, zitaweza kuleta manufaa na zitaweza kutupatia tumaini na njia na hata answers, because when you ask, there must be someone who you are asking and he is ready to give you answer. Praise be to God. Unapouliza swali, ndani yako unakuanga na tarajio ya kwamba mwenye mmeuliza lazima ataweza kukujibu. Na ikiwa tutaweza kujibiwa, na sisi tuchukue mwelekeo ambao unafaa. Na ikiwa ni njia tulipotea, turudi katika mapatano ya njia, tuweze kuchukua njia iliyo sahihi. Kwa sababu tukikaa tu ni kulalamika tu, lakini hatuwezi kujiuliza, ndio nilikuwa hivi na siku hizi niko hivi. What happened? Ni nini kiliendelea nikawa vile ambavyo nilivyo siku ya leo? Ni nini kiliendelea wakati ambako nilikuwa nazaa mazao, siku hizi sizai? Praise be to God. Hata mkulima ukienenda katika shambani mwako, lazima huwa unatazama, mwaka huu nilivuna, mwaka jana nilikuwa na mazao zaidi, lakini mwaka huu sijapata mazao. Ni nini nilifanya ambacho sikuwa nimefanya mwaka ule ambao ulipita? Ni nini nilikosa kupatia mmea wangu ili iweze kuzaa? Praise be to God. No nginya tutuike andu mekwiyuria ciũria nigetha tuone anja na tuhote guthii na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. In Jesus name. Katika kitabu cha John, Yesu Kristo alipokuwa akinena na wanafunzi wake, akawa anawanenea kuhusu mzabibu ambao ni wa kweli na kuhusu matawi yaliyo ndani ya ule mzabibu. Na siku ya leo ndiposa nataka tunapoendelea twende tukijiuliza maswali, na ili hata neno ambalo limetutangulia liweze kupata nafasi ndani yetu. Praise be to God. Liweze kutupigania, liweze kuwa suluhisho ndani ya maishani mwetu. Tusiwe tu tunanenewa, Unabii unatolewa, lakini hatupati suluhisho. Itabidi siku ya leo tuanze kujiuliza maswali, na mahali ambako tunapata jibu tunaanza kurekebisha na tunakaa kama vile ambavyo Muumba wetu anataka tukakae. Chapter 15 of John from verse 5. Biblia yasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Nami maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Praise be to God. Katika huo mstari ndani yake kunayo maswali ningetaka kwanza tuweze kujiuliza, kwa sababu Kristo anatuambia kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Praise be to God. Ukiwa kaa tawi, ningetaka ujiulize uko ndani ya mzabibu au umeondokea mzabibu? Praise be to God. Katika hata maisha ya uhalisia, na ukiangalia, ukienenda kwa mti wa matunda ukate tawi moja, lile tawi uweze kuliweka kando, mengine yatazaa, lakini lile ambalo ulikata na ukaliweka kando litaendelea kukauka, halitapata mazao. Na ndiposa hapa Yesu Kristo sasa anatunenea na neno letu linatuambia ya kwamba abide in Christ, shikamana na Kristo ukaweze kuzaa mazao. Siku ya leo ningetaka kwetu tuwe tumeshikamana na Kristo, maana wakati ambako tumekuwa ya kwamba ni kana kwamba badala ya kuwa tumeshikamana na Kristo sana, tumeshikamana na kanisa zetu, tumeshikamana na wachungaji wetu sana, na tumeshikamana sana na mambo ambayo tumeyarithi. Wengine wako na utajiri, ukidhania ule utajiri utaweza kuwa suluhisho katika maishani mwako, ukapata ya kwamba badala ya kuwa ule utajiri uwe na manufaa kwako, hauleti manufaa yale ambayo ungekuwa unatarajia. Badala ya manufaa unaendelea kudhoofika. Wengine tulibarikiwa na kazi, tukaweza kushikamana na zile kazi sana na kuzidhamini sana kuliko vile ambavyo tumemdhamini Yesu Kristo. Praise be to God. Na pale tukawa ya kwamba tumeondoka katika ndani ya ule mti ambao ni wa kweli, na ule mti ambao tukiwa matawi tulikuwa tumepandwa ndani yake. Sasa ikiwa tumeondoka ndani ya ule mti, yamaanisha kwetu hakutakuwa na mazao. Praise be to God. Na ujue kuna miti ambayo hata ukikata tawi linakawia kukauka, na kuna mengine ukikata tawi linakauka kwa haraka. Praise be to God. Kwa hivyo yawezekana uliondoka, lakini ukawa kwa sababu udhamana wako ulikuwa wa muhimu sana, ndiposa unaona ni kana kwamba umeremain the same, umekaa tu vile, haubadiliki, hauendi mbele, hauendi nyuma. Praise be to God. Hata jambo la kukaa mahali pamoja, unafaa uanze kujiuliza hilo swali, why niko stagnant? Why am I stagnant? Praise be to God. I'm not going forward, I'm not going backward. Praise be to God. I am in the same place. Na Mungu wetu si Mungu wa kutukalisha mahali pamoja. Hata wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna wakati ambako walifika wakaanza kujiuliza maswali, Na mmoja wao akaanza akapata ufahamu na akaona ya kwamba tumezunguka sana na huwa hatufiki mahali ambapo huwa tunaenda. Akasema na akaangalia akaona huu mchanga unanuka tu mahali ambapo tulianzia. Kwa hivyo tumeishi kuzunguka mahali pamoja. Praise be to God. For 40 years mkizunguka area moja, doing nothing, and you have destiny. Praise be to God. No nginya tukinye handu tukwiyuria ciũria na twiyũrie, tondu Kristo aratwĩra atĩrĩrĩ, yeyote akae ndani yangu huzaa mazao. Ikiwa Kristo niko ndani yako, kwa nini sizai mazao? Praise be to God. Because you are either in Christ or out of Christ. No other option. Either uko katika Kristo au uko nje ya Kristo. Sasa hapa sijajichanganya, sijaenda kutafuta miungu mingine, niko na wewe. Unajua kuna wengine wanaenenda kutafuta miungu mingine inakuwa mizabibu yao, wanajiunganisha nao ili waweze kupata mazao. Wengine wanaenda kwa wachawi, wanaenda wanapata hirizi ili waende wakaweka katika kazi zao ili waendelee. Zingine wanabeba wanajifunga ili hata bosi yako hata akikasirika na wewe, akienenda kufanya kusema atakupiga kalamu, ukiishikilia ukiinena na ile miungu yako ambayo umejifunga katika kiunoni, anasahau kukupiga kalamu. Sasa wewe umejishikanisha na hayo. Lakini sisi ambao tumejishikanisha na Kristo, tegemeo letu ni hiyo damu yake. Praise be to God. Na anatuambia vizuri sana, yeyote akae ndani yangu nami ndani yake, praise be to God, huyo huzaa sana. Hata si kidogo, huzaa sana. So today, ikiwa tutakuwa na any prayer item, nitwire Ngai nĩtũrenda kũiguithania nawe makĩria kũrĩ ũrĩa twĩiguithanĩtie na biacara citũ, kũrĩ ũrĩa twĩiguithanĩtie na ihiko citũ, kũrĩ ũrĩa twĩiguithanĩtie na aciari aitũ, ona kũrĩ ũrĩa twĩiguithanĩtie na kanitha citũ. Praise be to God. Tuweze kuwa na kuelewana sana na Mungu na kumuelewa na kumjua. Maana neno lasema ya kwamba yeyote akae nje yangu, yeyote ajitenganishaye na mimi, hakuna jambo lolote awezaye kulifanya. Praise be to God. Ikiwa tutahitaji kukaa katika Bwana, kuzaa mazao ambayo ni ya dhamana, mazao ambayo yataweza kumletea Mungu sifa, tukae ndani yake. Mstari ambao unaofuata wa 6 unaendelea kusema ya kwamba mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Praise be to God. Matawi kaa yale, kwa sababu Kristo ndiye mzabibu ambao ni wa kweli, nasi tu matawi. Na anatuambia kwamba tawi lolote lizaalo hilo litaweza. Ukisoma mstari wa 3 utaona ya kwamba tawi lolote lizaalo mazao zaidi huweza kupaliliwa, linatiliwa mbolea ili liweze kuzaa zaidi. Na nalo tawi lisilozaa huweza kukatwa na kuondolewa ili likae nje Ya ule mti, na linakusanywa yakiwa matawi mengi, yale ambayo hayazai yanakusanywa na baadaye hutiwa ndani ya moto. Praise be to God. Abiding in Christ. Matamanio yetu wacha yawe katika kumtafuta Bwana zaidi, maana tukimtafuta yeye ataweza na tuweze kumpata, tuwe tumeshikamana naye, hata hatuhitaji kushinda tukitaja haja zetu mbele zake. Praise be to God. Mzazi wakati ako karibu na mtoto wake, yeye huwa anajua mahitaji ya mtoto hata kabla mtoto hajamwambia, kwa sababu wameshikamana na wanatembea pamoja na yule mtoto. But when mtoto ambaye ako mbali na mtoto, hata mtoto aliye mzazi, kuna uwezekano kabla asikie kile kilio, praise be to God, aje aweze kuokoa yule mtoto au kutimiza ile haja ya yule mtoto, ata take time. Praise be to God. Koguo nĩ twĩnyitithanie na Kristo, na nĩgetha rĩrĩa tũkũ na nĩgetha rĩrĩa tũrabatara tũtirĩkoragwo atĩ no nginya twanĩrĩre mũno, tũkanĩrĩra Ngai takoragwo bũrũri wa kũraya. Akorwo nĩ kwanĩrĩra tũrĩanagĩrĩra mũno rĩ, tũrĩanagĩrĩra nĩgetha tũnyitane nake makĩria. Praise be to God. Tũngĩnyitana na Ngai makĩria rĩ, tukishikamana na yeye zaidi na awe ndani yetu, hata mahitaji yetu anayaelewa, maana tuko ndani yake naye ako ndani yetu. Praise be to God. So inawezekana hata ndani yetu siku ya leo tuondoe nafasi ya kwanza kupatiana mahitaji yetu. Kwanza hitaji letu liwe, I need you Lord. I need to abide in you. And when he abide in you and you abide in him, automatically he will know all your problem, all your needs. Praise be to God. Hautahitaji ukiwa mtoto, kwa sababu mko karibu na yeye, huwa unajua ya kwamba huyu mtoto kiatu yake imeisha, nahitaji kumnunulia ingine. Huyu mtoto kwa huu muda hajatumia hii, sijamnunulia nguo, so nahitaji kumnunulia. Kwa sababu gani? You are with those children, uko na karibu na huyo mtoto au na hao watoto wako. Ukiwa mtoto unafika mahali unaona ya kwamba huyu mtoto mahali ambapo amefika anahitaji kwenda shule. Si mtoto anakuambia nahitaji kwenda shule mami au baba. Wewe mwenyewe ukiwa mzazi unaona muda umefika, wacha nipeleke mtoto wangu shule. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto muko karibu na yeye. Hivyo hivyo hata Mungu wetu wakati tumemfanya kuwa karibu sana na sisi, tutige guikara na gutuika andu ati tureta Ngai tarĩ Ngai wĩ bũrũri wa kũraya. Praise be to God. Tukimuita Mungu, hata ingawa tutamjulisha, hata ikiwa tutamjulisha mahitaji yetu, tutamjulisha kama mzazi, kwa sababu pia ukiwa mtoto, watoto wako kuna mahitaji mengine huwa wanaleta kwako, wanakuambia baba, mama, naona nahitaji hili jambo. Praise be to God. Na kwa sababu mko na wao unawatimizia. Iwe hivyo ndivyo itakuwa kwetu, kama vile ambavyo huwa tunaendea wazazi wetu au watoto wetu huwa wanatuendea wakija kutafuta msaada. Iwe hivyo hata kwetu ndivyo itakuwa, ya kwamba tunapoenenda mbele ya Mwenyezi Mungu, we are not going as strangers, we are going to, tunaenda kwa mzazi wetu.
ili atusaidie na atupatie kile ambacho tunahitaji. Siku ya leo tukubalie, kabla ya kuanza kutafuta mambo mengine, ya kuweza kuomba mahitaji mengi. Umeomba sana, umeitisha hii, umeitisha hii, hii ikishindikana unaacha kuitisha hiyo, unaenda kuitisha hii ingine. Praise be to God. You have prayer items after prayer items after prayer items. Praise be to God. But if we can abide with our God truly ndani yetu, tuweze kushikamana na yeye ndani yetu kabisa, na yeye anaweza kuwa ndani yetu kabisa, ataweza kuona mahitaji yetu. Praise be to God. Ili tuweze kuabide na kushikamana na yeye, ni nini ambacho tunahitaji? Kwanza tunahitaji kuondoa maovu, kuondoa udhaifu, kuondoa chuki ndani yetu. Praise be to God. Ni kwa sababu yeye pia ni mtakatifu, ahitaji watakatifu ambao watakaoweza kumwabudu kwa utakatifu, ambao wataweza kuingia ndani yao, kwa sababu ndani yao ameona kuna utakatifu. Praise be to God. Usiwe ya kwamba ndani yako kuna usherati, but you still say, neema imenitosha, Kristo ataniosha na damu yake. Praise be to God. That's why we have the weak church. Kanisa ambalo lililo dhaifu, ambalo halina nguvu. Tunashinda katika maombi, katika milima, tukiitana, lakini hatuoni suluhisho la maisha yetu. Kwa sababu tumekaa tukiitana, tunaitana, lakini utakatifu ndani yetu. Tukiitana ndio, akija akikaribia anapata kuna uchafu, hawezi ingia. Anapata uchafu wa chuki, anapata uchafu wa dharau, anapata uchafu wa uongo ndani yetu, anapata uchafu wa usherati ndani yetu. Lakini hao wote ambao wako na hayo ni washirika ambao wanaenenda katika makanisa. Tunaenenda kila Sunday tukisema tunaenda kumwabudu Mungu, lakini hata tunapokuja tunamuita, tunapoinua mikono yetu, akiangalia kwingine anaona imemwaga damu. That's why today we have to ask ourselves some questions. Why ninaitana, ninapatiwa neno la kinabii, ninapatiwa neno la Mungu na halifanyi kazi ndani yangu. Kunazo ahadi ambazo ziko ndani yangu na sijapata. Kunayo maombi ambayo nimeomba na bado sijapata suluhisho. Ni kwa nini? Praise be to God. No nginya twitherie, lazima tujitakaze, tuambie Mungu twahitaji utakazo wako, ili chochote ambacho umekuwa ukiona kikiwa ndani yetu kinaweza kukuzuilia kuja kuingia ndani yetu, ili ushikamane na sisi ukaweze kukiondoa, ili tukaweze kuwa na kufanana na wewe na tuzae mazao. Hajatuambia tutazaa tu mazao, ametuambia tutazaa sana. Praise be to God. One, na jambo la kwanza lile ambalo nimekuambia ni kuondoa uchafu wowote. Usherati uondoke ndani yetu. Maneno ambayo ni ya upuzi yaondoke ndani yetu. Chochote kile ambacho tunaona ni kichafu na kinaweza tunajisi, maneno ya bure yaondoke ndani yetu. Masengenyo yaondoke ndani yetu. Naye tunapomuita anaingia ndani yetu. Na akiingia ndani yetu, haleluya, automatically tunaanza kuzaa. Akiingia ndani yako, anajua hitaji lako, nioe bata waku. Praise be to God. Sivyo ndivyo huwa anasema, Najua mahitaji yenu hata kabla hamujayataja. In fact, anajua shida yako kuliko vile wewe unaijua. Praise be to God. Maana shida zingine wewe unaonanga ni kana kwamba zinaweza kukumaliza, yeye anaonanga hiyo shida iwezi kukumaliza, ni vile uko nje yake. Lakini ukiwa ndani yake, wĩingĩre tu o thĩinĩ wake, wĩohithanie nake, hey, no tũgĩe na maciaro makĩria. Tũtirĩbataraga ona gũtinda tũkĩmwĩra tũrabatara kĩna, nĩoĩ nĩ tũrabatara kĩu, no kũgweta tũrĩgwetaga nakĩo agakĩrehe. Nĩkĩ? Kwa sababu tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. Sikiza mstari wa 7 inasema ya kwamba inyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Praise be to God. So kunazo kanuni ambazo kwanza tumewekewa, ati mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Praise be to God. So nĩ tũikare thĩinĩ wake, twaikara thĩinĩ wake, kiugo gĩake nakĩo gĩtuĩke hinya witũ. Praise be to God. Si ametunenea na neno lake asubuhi ya leo, ametuambia, e binti Zayuni, inuka na usimame, maana uko na nguvu na uweze kutoa minyororo iliyo shingoni mwako, wewe uliye mateka. Praise be to God. So ni kukosa hekima ambayo tumekosa, ndiposa tumeweza kuzidi kufinyiliwa. Neno lake likikaa ndani yangu, praise be to God, nitajua ya kwamba, kwa sababu hilo neno ambalo tulisomewa asubuhi nilikuwa ninasema mliweza kuchukuliwa na mkauzwa bila udhamana wowote, na mimi nitamtoa bila udhamana wowote. Praise be to God. Nitaweza kuwakomboa bila udhamana wowote. We only need to know the truth, and that truth is going to set us free. Praise be to God. And where are we going to find that truth? When we are in Christ and His word is in us. Praise be to God. Ndagwara ngamenya kiugo thĩinĩ wa Psalms 131 huwa inaniambia wewe Mungu ndiye mponyaji wangu. Praise be to God. Mũrimũ ũkehera thĩinĩ wakwa nĩ tondũ kiugo gĩ thĩinĩ wakwa na nĩ kĩrathamaka, na to kiugo gĩa gũthomwo tu, nĩ kiugo kĩna muoyo. Nĩ tondũ kiugo gĩaikara thĩinĩ wakwa, ũndũ ũrĩa ndahoya naguo nĩ ndĩheagwo. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ thĩinĩ wa Kristo. Psalms 1, Psalms 37. Tunapoendelea kuangalia wakati ambako tumeshikamana na Bwana, wakati ambako Mungu ako ndani yetu. Praise be to God. Nĩkĩ kĩhanakagĩra andũ a Ngai? Psalms 37 and verse 4. Biblia inasema, jifurahishe katika Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Praise be to God. Ikara thĩinĩ wa Ngai, wĩhoithanie na Ngai, nake nĩegũkũhe ibataro rĩa ngoro yaku. Praise be to God. Kwoguo nĩ gũikara thĩinĩ wa Ngai, nĩ kwĩyohithania na Ngai gũgũtũma tũgĩe na mabataro. Ti gũikara tũkĩanagĩrĩra, tũkĩhoyaga mũno, tũgĩtanaga na thauti cia igũrũ mũno. Nĩ gũikara thĩinĩ wake gũgũtũma tũheo mabataro ma ngoro citũ. Twaikara thĩinĩ wake, aikare thĩinĩ witũ, tũmũmenyithie mabataro maitũ, nake nĩegũtũhe. Praise be to God.
Siku ya leo tukubalie tu wapendwa, haja yetu, na ikiwa tutaomba maombi makubwa, ni tuombe tukimwambia Bwana, tunahitaji kukujua zaidi, tunahitaji kushikamana na wewe zaidi, nĩ tũragũbatara ũingĩre thĩinĩ witũ. Rĩu nĩrĩo ibataro ritũ rĩnene mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ. Angĩkorwo harĩ kĩndũ tũbatiĩ kũmenyana nakĩo nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai makĩria. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ihoya tũbatiĩ kũhoya mũno nĩ kwĩra Ngai, reke kiugo gĩaku kĩgĩe thĩinĩ witũ, reke ngoro-inĩ citũ gũtuĩke atĩ kũu nĩkuo kwĩ ikũmbĩ rĩa kiugo gĩaku rĩrĩ, atĩ no kũgĩe na mũthithũ thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ ingĩkora mũndũ ena thĩna ndirabatara gũtinda ngĩciria nĩ rĩandĩko rĩrĩkũ, nĩ tondũ ikũmbĩ-inĩ kwĩna ibataro rĩa mũndũ ũcio, no kũruta ngũruta na ngamũhe agatuĩka nĩona anja ya mũtũrĩre wake, nĩ tondũ kiugo gĩ thĩinĩ wakwa. Ikiwa tutaomba sana, tuombe Mungu, na tunapoenenda kumalizia mwaka, wacha tamanio letu. Ithe tutihoete mwaka mũgima, ithe tutiĩtĩtie mwaka mũgima, tũtikĩmwĩre rĩu tũtirabatara kĩu ũratwĩrĩte, tũrahoyaga, tũramba gũbatara we watonya thĩinĩ witũ nĩ tũkuona kĩu. Akiingia ndani yako, awe ndani yako kamili, utaweza kupata kile ambacho unahitaji. Hauhitaji kushinda hata sasa ukiitana sana. Sasa kile ambacho umetamani, hicho ndicho tu utakuwa unasema, Bwana nahitaji hiki. Haya, nakupatia. Praise be to God. Niki? Nĩ tondũ e thĩinĩ waku, kiugo gĩake gĩ thĩinĩ waku, na angĩkorwo kiugo gĩ thĩinĩ waku, nake thĩinĩ waku, ambĩrĩria gũgũthamakĩra, maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Githĩ ndwakĩigua kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũikare thĩinĩ wake na nĩegũtũhe kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Anaendelea kusema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, mtumaini yeye, naye atatenda hili. Yeye atafanya kazi, haki yako ing'ae kama mapambazuko na hukumu ya shauri lako kama jua la adhuhuri. Praise be to God. Akimkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana mipango yako. So whatever you need, or all your need, present them before the Lord. And when you present them before the Lord, He will make them to come in a reality. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa anazidi kusema yeye atafanya haki yako ing'ae. Ati kihoto gĩaku, wengine wetu tumekataliwa na tumenyimwa haki. Praise be to God. Tumenyimwa haki. Wengine haki zetu ziliweza kuondolewa. Na lile neno ambalo lilikuwa linatunenea asubuhi lilituambia mliuzwa bila udhamana wowote. Praise be to God. Wengine hata hamjui kule ambako mlifungiwa, wengine hamjui kule ambako haki yenu iliweza kuondolewa. Lakini siku ya leo Mungu ananena haki yako. Praise be to God. Yeye atafanya haki yako ing'ae kama pambazuko. Hiyo haki yako uliyonyang'anywa, wakati amekaa ndani yako, nĩoĩ wĩ mũhinyĩrĩrie hau. Praise be to God. Nĩoĩ nĩũtangĩkĩte mũno, nĩoĩ nĩũrarĩra. Wakati ambako ako ndani yako, Anakuja kukupanguza hayo machozi, anakuja kukufungua hiyo minyororo. Sasa baada ya kukufungua, anakuambia ondoa hiyo minyororo hiyo ndani ya shingo lako, e binti Zayuni, ukasimame katika jina la Yesu Kristo. Maana haki yako itakuwa imeng'aa kama pambazuko. Unaonanga asubuhi jinsi ambavyo inakuja, jinsi ambavyo mchana unaingia asubuhi. Praise be to God. Ũguo nĩguo ũtheri waku ũgũkorwo warĩte o ta ũrĩa rũcinĩ rũrokaga gũka rũkeheria nduma, noguo kĩhoto gĩaku nawe ũgũtuĩka atĩ nĩ wanengerwo gĩgũtherere. Kũrĩa kũihũrĩte nduma, Mungu aweze kuondoa hiyo giza katika jina la Yesu Kristo. Na hukumu ya shauri lako kama jua la adhuhuri, na kama vile ambavyo adhuhuri kuna jua linakuanga limeng'aa, shauri lako kana mateta maku, mathaithana maku, ũguo nĩguo rĩu magagĩkorwo marĩte makĩria. Praise be to God. Kwa sababu umemfanya Mungu kuwa ndani yako, si kuhitaji, si kukaa ukiitisha hili na hili. Nimekwambia siku ya leo, wacha mahitaji yetu yawe Ngai nĩ ndĩrenda gũkũmenya makĩria. Ũguo ngũĩ rĩ, ndĩrenda gũkũmenya makĩria, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wakwa na niĩ nyingĩre thĩinĩ waku, nyambĩrĩrie gũgũciarĩra maciaro na njiare maciaro me muoyo. Praise be to God. Kwingi tumekosa haki ambazo ni zetu na tumenyimwa haki zetu, na adui alichukua ile nafasi, praise be to God, akaweza kutufinyilia kwa sababu pengine alitupata tukiwa nje ya Kristo. Praise be to God. Can we go back to the book of Isaiah ambayo tumesomewa? Isaiah 52. Praise be to God. Kuna neno liko hapo ningetaka tukaweze kuliangalia vyema. Mstari wa 3 anasema hivi: kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana, mliuzwa pasipo malipo, nanyi mtakombolewa bila fedha. Praise be to God. Hapa ndipo katika hicho kitabu cha Psalms 37 ilikuwa inatuambia ya kwamba haki yenu mtaweza kupatiwa na itaweza kuja kama pambazuko. Nayo shauri lenu kana mateta manyu kuria mũngĩteta atĩ nĩ mũhinyĩrĩirio, atĩ nĩ mũimirwo kĩhoto, ũgakorwo kwarĩte ta riũa rĩa mũthenya. Praise be to God. Na ndiposa anasema ya kwamba haha rĩ nĩho mwendirio hatarĩ thogora, na inyuĩ kũhonokio mũgakĩhonokio na hatakĩrĩ thogora. Praise be to God. Anazidi kusema ya kwamba kwa maana hili ndilo asemalo Bwana, hapo kwanza watu wangu walishuka Misri kuishi. Praise be to God. Atĩ o hau kĩambĩrĩria rĩ, rũrĩrĩ rũrĩa ndethurĩire rĩ, rwathire rũgĩikara Misiri na rũgĩikara rwĩna ũhoreri. Praise be to God. Maana katika miaka ambayo ni ya kwanza, wana wa Israeli waliishi katika amani, hata ingawa walikuwa katika nchi ya utumwa. Lakini unasikia ya kwamba hapo kwanza watu wangu walishuka Misri kuishi. Hatimaye Ashuru Wakawaonea. Praise be to God. Baada ya kuwa wameshuka katika Misri, baada yako kuwa katika ndani ya hatima yako, ulikuwa unafurahia hatima yako, ulikuwa unafurahia ndoa yako, ulikuwa unafurahia mahali ambako Mungu alikuwa amekuweka na kile ambacho Mungu alikuwa amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. But all of a sudden Ashuru akawa amekuonea. Praise be to God. Ũgĩkora kwĩ maũndũ mambĩrĩria kũhanĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ndũramenya kũrĩa maumire. No mbere rĩ, nĩ wakenagĩra mũtũrĩre waku. Praise be to God. Lakini siku ya leo Mungu anatuambia, nahitaji kuwatoa mahali pale, nahitaji kuleta ukombozi wenu tena, mkaweze kufurahia uaminifu wangu, mkaweze kuzaa mazao zaidi. Wakati ambako mtakuwa mmekubalia kushikamana nami, kukaa pamoja na mimi, kukaa vile ambavyo nahitaji. Praise be to God. Hapo nitawapatia haki yenu. Basi sasa nina nini hapa, asema Bwana? Kwa kuwa watu wangu wamechukuliwa pasipo malipo. Praise be to God. Kwingine maybe ni kusinzia, tulisinzia tukajipata tumetoka nje ya uwepo wake Mwenyezi Mungu, naye adui akachukua nafasi ya kutupiga. Praise be to God. But today analeta na anakuja kutupatia haki yake. Ndiposa anauliza, kwa kuwa watu wangu wamechukuliwa pasipo malipo, nao wale wanaowatawala wanawadhihaki, asema Bwana. Mchana kutwa jina langu limetukanwa bila kikomo. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo katika siku ile watajua kwamba ndimi niliyetangulia kusema, naam, ni mimi. Tazama jinsi miguu ya wale waletao habari njema ilivyo mizuri juu ya milima. Praise be to God. Mungu mwenyewe ameona dhihaka ambazo umepitia, lakini kukombolewa kwako kunahitaji kujiunganisha na yeye, ukae ndani yake, akae ndani yako, uanze kuzaa mazao ambayo ni yake katika jina la Yesu Kristo. May the Lord do you good. May the Lord help us today to abide in Him. And as we abide in Him, aweze kututakaza, aweze kujidhihirisha kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema mnapokubalia neno lake likae ndani yenu. Kupitia maombi tukaweze kujiunganisha na yeye. No twĩyohithanĩrie nake makĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, kũhĩtũkĩra kũmũhoya mũno na kũmũthaitha mũno. Na ndakwĩra kũhoya mũno ti gwĩtia kĩrĩa ũrenda. Kũhoya ko nĩ ũgũikara nĩ ũkũhoya mũno. Hoya ũkĩra Ngai, ndĩrenda gũikara wendo-inĩ waku, ndĩrenda gũkũmenya makĩria, ndĩrenda kũguũrĩrio marĩa me thiri-inĩ, ngũmenye wega na ngũtaũkwo. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũngĩhoya, tũmwĩre tũrenda hinya waku ũdwell thĩinĩ witũ, tũrenda tha ciaku cikinyĩrĩre ngoro citũ, tũrenda kiugo gĩaku kĩgĩe handũ thĩinĩ.
Wa ngoro citũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya, nĩ tondũ kiugo gĩake rĩrĩa kĩagĩa thĩinĩ witũ kĩna anja ya mĩtũrĩre itũ, kĩna anja ya mabataro maitũ. Rĩrĩa tũgũthaithana, rĩrĩa tũkũmwetha, reke tũmwethe kiugo-inĩ gĩake, twĩyohithanie nake, aingĩre thĩinĩ witũ. Aingĩra thĩinĩ witũ nĩekũmenya kĩrĩa kĩratũgia, nĩegũtuĩria ngoro citũ, acitaũkwo, amenye ũrĩa cibatiĩ, na amenye maruo marĩa me thĩinĩ waku, me thĩinĩ witũ, amenye metanga ma ngoro ici, na atuĩke wa gũtũhoreria. Anajua pia hata majeraha ambayo umejeruhiwa, ako na uwezo wa kuja kuondoa yale majeraha. Ako na uwezo wa kuja kuondoa yale majeraha. Tunapoendelea kumuita, tunapoendelea kulitegemea neno lake, tunapoendelea kuliitia jina lake, naye aendelee kuwa kimbilio kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tukaweze kusimama na tuombe. Asante Mfalme wa wafalme kwa ajili ya neno lako. Umenenea mioyo yetu kupitia neno lako Bwana. Umetufahamisha kile ambacho tunafaa kufanya ili tukaweze kuzaa mazao zaidi. Wakati tunapoenenda manyumbani na kuendelea kumeditate lile neno lako Bwana, wacha maswali ambayo tutaweza kujiuliza ukaweza kutupatia majibu yake Bwana. Yale ambayo tutakayoweza kuhitaji kutoka kwako Bwana, ukaweze kutufahamisha Mfalme wa wafalme. Kule ambako tuliondoka katika njia zako, naye adui akapata nafasi ya kuweza kutufanya kuwa mateka, Mfalme wa wafalme, tuomba msamaha wa dhambi na ukaweze kuturejesha katika upendo wako Bwana, kuturejesha katika neema yako Mfalme wa wafalme, ili tukaweze kukombolewa zaidi Bwana. Neno lako wacha likawe dhahiri kwetu katika hii wiki Bwana. Hatutahitaji kuomba mambo mengi Bwana, tunahitaji kuwa na wewe Mfalme wa wafalme, maana tumejua ya kwamba tukiwa na wewe tutaweza kushinda yote na tutaweza kusimama tukiwa imara. Tukiwa na wewe mapepo hayatawezana na maisha yetu. Tukiwa na wewe Bwana, mapepo yatatuona na yaanze kutoroka. Tukiwa na wewe Mfalme wa wafalme, mashida na umaskini utatuona ukaweze kupotea katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa na wewe tumejua ya kwamba tutaweza kuinuliwa juu sana na tutaweza kupata ufahamu zaidi katika wema wako na katika nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe waweza kutenda yote Bwana, endelea kututendea, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kujidhihirisha ndani ya mioyo yetu. Neno lako likakae ndani yetu, neno lako likawe nguvu zetu. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and we believe. Amen and amen and amen. In Jesus' name, may the Lord bless you. May the Lord do you good. May the Lord be your portion. Praise be to God. Let your prayer item be, I need you, God. Reke ibataro rĩa ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩno, ona ihinda rĩrĩ tũtigarĩtie mwaka ũyũ, kuma Januari au kutoka Januari, uliweza kuomba na kuambia Mungu nahitaji hili na hili na hili, na pengine hakuna jambo limetimia kati ya yale yote. Pia siku ya leo ningeomba, kwa sababu umeomba hayo yote hujapata fanikio, weza kuambia Mungu, sasa sitaomba mambo, nitakuomba wewe Mungu uwe ndani yangu, nyone ũngĩingĩra thĩinĩ wakwa rĩ, Kũngĩthiĩ atĩa? Nione wakati Mungu atakuwa ndani yangu kunaweza endelea aje. Na Mungu awapatie Roho wake Mtakatifu aweze kuwaongoza zaidi kutimiza yale na kutenda lile katika jina la Yesu Kristo. Because sometimes tunaweza kuwa tumesukumwa sana na mahitaji. We ulikuwa umesema ya kwamba hata sitaomba school fees, sitaomba pesa ya rent this time, lakini naye landlord wakati huo ndio anaamuka kuja kukuambia sasa kaa hautalipa nitafunga. Lakini ambia Mungu abohike mirango yothe ya thũ uwe ngwethe ndagwetha nĩnjũĩ thũ citikahingũra mĩrango rĩngĩ na itikona njĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mungu awabariki, awatende mema na awafanikishe katika kila jambo, na hata katika kumtafuta, mumtafute na njia ya kweli na aweze kupatikana ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Mtakapoenenda kumtafuta, mumtafute na muweze kumuona. In Jesus name. Amen. May the Lord bless you.